Sasa leo nataka tusome sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nataka tujifunze inaitwa kuitika wito wa Mungu. Kuitika wito wa Mungu ni kuja kujifunza kwa Yesu unyenyekevu. Yaani hatua ya kwanza ya kuitika wito wa Mungu sio kuja kumtumikia Mungu, ni kuja kujifunza kutoka kwa Yesu. Ni kuja kufundishwa na Yesu jinsi ya kumtumikia Mungu. Sehemu ya kwanza, hatua ya kwanza ya kuitika wito ni kuitika wito wa kuja kwa Yesu kujifunza kutoka kwake ili akufundishe jinsi alivyoitika wito wa Baba alipomtuma hapa duniani. Nitawapa mistari ambayo itatusaidia. Kwenye Kiingereza tunasema answering God's call requires a servanthood attitude. Answering God's call requires a servanthood attitude. Kuitika wito wa Mungu inabidi ujifunze kuwa mtumishi mnyenyekevu. Na hiyo unapata tu ukisoma hiyo kutoka kwa Yesu. Sasa tuanzie kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Naomba mwalimu, msomaji mzuri wa kunisaidia kwa Kiswahili atusaidie kusoma Mathayo 4:19. Tutaona vile Yesu aliwaita wanafunzi wake, watu ambao aliwaita waje kumtumikia. Yes. Mathayo 19 mstari sura ya 4 mstari wa 19.
Mathayo 4:19 unasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Haya, hiyo inatosha. Naomba mnisikize vizuri na mfuate kwa makini, maana tunaenda kusoma siri za ajabu sana hapa. Nataka ukumbuke hili neno. Mungu hajatuita kumsaidia kufanya kazi. Mungu hajatuita kwa sababu anahitaji msaada wetu. Hapana. Hatuwezi kumsaidia Mungu chochote. Hatuwezi kumfanyia Mungu chochote. Lakini ametuita ili yeye atutumie au atumike kupitia sisi. Kwa hiyo alipowaita wanafunzi wake, aliwaita kutoka maeneo tofauti ya maisha, katika biashara zao, kila mmoja akawa anamwambia nifuateni, nitakufanya mvuvi wa watu. Kuna hatua tatu. Nifuateni, yani walipokuwa mitume wanafunzi wa Yesu wakati ule, yani concept ya kuwa mwanafunzi, ukiitwa na mwalimu wako ambaye anaenda kukufundisha, ulienda kujifunza kubadilika, yani sio kujifunza masomo tu, lakini ni kujifunza kubadilika kuwa kama mwalimu wako. Naomba uanze kuandaa andiko lingine ambalo litatusaidia. Luka 4, tafadhali. Luka 6:40. Luka 6:40. Wanafunzi walikuja kwa Yesu kujifunza kutoka kwake masomo, yani masomo kama ninavyofundisha, lakini zaidi kujifunza kutoka kwa maisha yake ili wabadilike kuwa kama yeye.
Hiyo ndio maana waliacha vyote wakahamia kwa Yesu ili waone anavyoishi, anavyotembea, anavyoongea, anavyofanya vitu, wajifunze kutokana na maisha yake. Ngoja tusome huo mstari. Luka 6:40. Luke 6:40.
Luka 6 mstari wa 40. Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake,
Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake.
lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake.
Aya. Kila mtu anayehitimu, kila mtu kwenye version za Kiingereza wanasema kila mtu anayejifunza vizuri kutoka kwa mwalimu wake anabadilika kuwa kama au atafanyika kuwa kama mwalimu wake. Yesu alituita tuje tujifunze kutoka kwake ili tuwe kama yeye. Makusudi ya Mungu katika wokovu ni kwamba tubadilike kuwa wana wa Mungu. Hiyo ndio fursa ya kwanza tunapata tunapookoka. Lakini lengo la Mungu ni kwamba tujifunze neno lake la kutufanya wanafunzi, tujifunze kwa miguu yake kutoka kwa neno lake pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu ili tubadilike kuwa kama mwana wake Yesu Kristo. Hilo ndo lengo la kukua kwetu kiroho. Sasa kitu cha muhimu ambacho najua kuna vitu vingi tunahitaji kusoma kutoka kwa Yesu, lakini nataka tuchukue kimoja tu cha muhimu. Kwa sababu tulisema sehemu yetu ya kwanza tunajifunza kwamba kuitika wito inabidi ujiandae kuwa mtumishi mnyenyekevu. Mtumishi mnyenyekevu. Yesu mwana wa Mungu ambaye katika mwili pia alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Yesu akiwa katika huduma yake ya hapa duniani hajawahi kufanya chochote kwa kujidai mwenyewe yeye ndio anafanya. Kila mara alisema, ninaangalia kile Baba anafanya, ninamsikiza Baba anachosema, alafu mimi ninakitekeleza kwa nguvu sio zangu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji alitoa ushuhuda kuhusu Yesu, akasema sikuwa najua, sikuwa namjua, nilikuja tu kumwandalia, lakini nilikuwa sijawahi kukutana naye. Lakini aliyenituma alisema hivi, yule ambao utakayemuona Roho Mtakatifu anashuka juu yake, huyo ndiye yeye. Alafu Yohana akaongezea akasema, na Roho Mtakatifu alimjaa Yesu kwa kujaa na kufurika. Kwa hiyo kama tunataka kumtumikia Mungu kwa kweli na tuweze kuona matokeo makubwa, lazima tujifunze kutoka kwa Yesu kwamba hakuwahi kufanya chochote kivyake. Alifanya kile ambacho Baba anaona Baba Mungu anafanya. Yani alifanya pamoja na Baba Mungu. Mungu alifanya kupitia yeye, maana yeye ndo alikuwa katika mwili na akiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye alimjaa na kufurika maisha yake. Kwa hiyo mbinu moja iliyomsaidia Yesu ilikuwa unyenyekevu. Huwezi kumtii Mungu, huwezi kufuata kwa makini sauti yake, na huwezi kumtii kama wewe sio mnyenyekevu. Hiyo ndo siri peke yake. Kwa hiyo wanafunzi walikuja kujifunza kutoka kwa Yesu. Na Yesu kila mahali alienda alitangaza kwamba chochote ninachokifanya ninafanya kazi ya yule aliyenituma na kuitekeleza hadi mwisho. Hebu tusome Yohana 4:34.
4:34 Yesu anasema hiyo. Anasema chakula
Yohana 4:34 anasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka
nikaimalize kazi yake.
na nimalize kazi yake. Mara nyingi mimi ninawasaidia wachungaji, na nikianza kuongea na mchungaji namuulizaga swali moja. Je, kipindi hiki Mungu amekuambia, amesema na wewe kufanya nini? Unayo maono ya kipindi hiki? Na hili swali nimeona likiwasumbua wachungaji wengi, maana nimekuta wengine hawana maono kabisa. Lakini Yesu anasema hivi, wanafunzi wamekuja na yeye, wamesafiri, wamepitia Samaria, alafu wakaenda mjini kutafuta chakula. Yeye akaenda kwenye kisima kukutana na yule Msamaria, mwanamke yule Msamaria, akawa anamshuhudia. Baadaye wanarudi, wanashangaa Yesu, wanaona ana nguvu, anaongea kwa ujasiri, wanajiuliza amepata chakula wapi? Akasikia, akajua wanazungumzia nini, akawaeleza chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma. Maana niko hapa sio kwamba nimejituma, niko hapa nimetumwa. Watumishi wa Mungu mko hapa, tumetumwa. Hatujajituma wala hatujatumwa na dhehebu. Dhehebu ni mahali Mungu ametuelekeza kufanya pamoja au chini ya uongozi, lakini sio waliotutuma. Tumeitwa na Yesu kufanya kazi yake alivyotutuma kuifanya. Baadaye nitakuja kufafanua hili neno vizuri sana, kulichambua. Yesu akasema, chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma, na kumaanisha nimemalizia hiyo kazi. Nimemalizia hiyo kazi. Sasa wanafunzi walikuja kujifunza kutoka kwa Yesu unyenyekevu. Unyenyekevu. Kwenye sura ya 13 ya Yohana, Yesu kutoka sura ya 3 ya Yohana mpaka sura ya 17 ni maneno ya mwisho Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Akianza kwenye sura ya 13 aliondoa nguo yake ya nje, alafu akachukua taulo ama kitambaa akafunga kiunoni, kachukua beseni ya maji akaanza kuosha miguu yao. Petro alikuja kuleta shida kidogo, akasema mimi huwezi kuniosha. Yesu akasema nisipofanya hivi sina ushirikiano na wewe. Baadaye akabadilisha akasema kama ni hivyo basi nioshe na mikono na kichwa. Lakini ule haukuwa unyenyekevu. Unajua kuna unafiki tunafanya. Haswa niwaambie ukweli, sisi watumishi wa Mungu hatujui kunyenyekea. Kunyenyekea ni ngumu sana. Lakini huwaga tunafanya unafiki wakati mwingine. Mtu anaweza akasema, tafadhali mchungaji, nataka nikupe hiki na hiki, unasema usijali. Pengine hujakipenda, lakini umetumia hiyo ni kama inaonekana ni kama unyenyekevu, lakini ukweli ni kwamba moyoni hujakipenda hiki kitu kwa sababu unataka cha zaidi sana. Alafu wakati mwingine ni kama Petro anasema sasa hii haitoshi, kama ni hivyo niosheni na mikono, niosheni na kichwa. Yaani unaanza kumsurutisha Yesu la kufanya kuliko kunyenyekea. Yeye ndo ameanzisha huu mradi wa kuosha miguu ya wanafunzi. Hujui anafanya nini, ana malengo gani? Kwa nini uingilie kati?
Unyenyekevu unasema unamsikiza Mungu anavyosema na kumtii, alafu na kumwamini. Basi. Alafu Mungu cha kushangaza kutufundisha huu unyenyekevu, alikuwa anawapa somo wanafunzi katika hii sura ya 13 ya Yohana ya unyenyekevu. Mstari wa 12 hadi 16 ameshawaosha miguu, anaanza kuwaeleza kwa nini aliwaosha miguu. Akasema hivi, mmeona nilichofanya. Nyinyi mnaniita nani? Bwana na mwalimu, na mnasema vizuri. Lakini kama mimi Bwana wenu na mwalimu wenu nimefanya kazi kama hii ya kuwaosha miguu, ni kusema kwamba inamaanisha kwamba nyinyi tangu leo mtafanya hii kazi na zaidi ya kuoshana miguu. Haijamaanisha kwamba kila ibada tunakuja hapa Jumapili ni kazi ya kuoshana miguu. Hapana. Ilimaanisha ni unyenyekevu, kwamba ninawaachia huduma kabla hamjaenda kule nje kutangaza injili na kuwaleta watu kwa Yesu na kufundisha wanafunzi wapya. Kuna huduma ya kwanza ni ya umoja kati yenu hapa ndani ya kanisa. Ile Mungu amefanya, kila mtu aliyeitwa yuko chini ya uongozi. Leo tunasema wachungaji hawakuonekana kwenye huu mwaliko kwa sababu mchungaji mkubwa pale alikuwa ameshapanga kitu kingine na akasema, akaamrisha ifanyike wakati huu huu. Hatuwezi hata kukwazika, maana hivyo ndivyo Mungu alivyoweka madaraka. Kutii inatusaidia. Kunungunika na kusema kwa nini amefanya hivi, tulikuwa tumeandaa wawe watu 200 sijui 50 ama zaidi. Kwa nini anafanya mkutano wetu usiwe vile tulitarajia? Kwa nini? Au unafikiri ni shetani ameingilia? Mungu anataka angalie, je, wewe ni mnyenyekevu? Kwa maana hapa hata kama wamekuja watu watano, wale watu watano wakijifunza vizuri wamepata hazina kubwa sana ya kwenda kubadilisha ulimwengu. Sio idadi ya watu. Sio idadi ya watu. Lakini yule ambaye Mungu amemweka juu yako pale kwa uongozi katika taratibu zake, ni ameongea naye na amemuongoza kufanya kazi namna hiyo kwa sababu ya huduma yote, ya maendeleo ya huduma yote na kunufaika kwa huduma yote nzima. Sasa kama wewe kuna majukumu mengine ulikuwa nayo hapa, hakuna mtu aliyo na vyote. Tuna sehemu sehemu tu. Maana Mungu anataka hii kazi yake ifanyike katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa viungo vyote wewe peke yako. Ni kiungo tu kimoja. Unaweza ukawa na neema ya kuwa na vipawa vingi, lakini hata hiyo haijakufanya wewe ujisikie kwamba ni mkubwa zaidi kuliko wengine. Lakini inamaanisha unastahili kunyenyekea zaidi kwa sababu una majukumu mengi. Kama Mungu amekupa neema, una vipawa vingi, yani hapo amekupa wajibu mwingi, amekupa responsibility kubwa, una majukumu mengi. Usiponyenyekea huwezi kuyatekeleza yote vizuri. Yesu mwana wa Mungu alinyenyekea kubadilika kuwa binadamu, na binadamu aliyefanya huduma yake kutembea mguu. Yesu alitembea mguu kwa huduma yake. Sisi wengine sasa hivi tunamuomba Mungu, naamini unipe gari. Na akikupa gari unasema hii sio kama ya wale wachungaji wengine wakubwa, nataka hata ile kubwa na mimi nionekane ni mtumishi wa Mungu. Haija gari haitakufanya mtumishi wa Mungu. Kulikuwa wakati tulikuwa Kenya, niliwahi kusikia habari kwamba mabishop walikuwa wanakutana kwenye mikutano yao, wanaanza kuulizana, wewe kanisa lako na watu wangapi? Sasa wanaanza kufanya kulinganisha washirika unao wangapi.
Sasa huyu mwingine anasema, akikuta wewe ya kwako ni ya chini, unaanza kujisikia vibaya, unanyamaza. Wanajua tu hapa kuna kasoro, huyu jamaa uwepo wa Mungu hautembei hapo. Yaani hawa walio na watu wengi ndio inaonyesha Mungu anatembea. Alafu ya pili wanauliza ni kanisa lako ni kubwa kiasi gani? Ni cathedral kubwa kiasi gani? Ya wakitoka hapo wanaanza na gari unaendesha ni aina gani? Na alafu baada ya hapo watoto wako wanasoma shule gani? Nyumba yako ni aina gani? Kwani unaishi maeneo gani? Sasa hapo mambo yameshaharibika kabisa. Mungu atusaidie tusije tukaanguka kwenye huo mtego. Yesu anasema hivi, unataka kujifunza kutoka kwangu? Nyenyekea. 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 Huwezi kumtumikia Mungu vilivyo, huwezi kufuata sauti yake, na huwezi kumwamini vilivyo na kumtii usipojifunza kunyenyekea. Twende kwenye Petro wa kwanza tujifunze siri ya kunyenyekea. Sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6 inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee.
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Naam. Amina, amina, amina. Tusimamie hapo kwanza. Wow. Tafadhali naomba usikie, hii itakusaidia sana. Petro nafikiri alikumbuka madudu aliyoyafanya wakati ule Yesu anaosha miguu yake, alivyoleta mabishano na nini na nini. Ameshasoma unyenyekevu. Akasema nyinyi vijana, nyinyi vijana, nyinyi ambao mnamtumikia Mungu chini ya uongozi. Maana siku hizo viongozi wengi walikuwa ni watu wazima, mara nyingi ni wazee hata yani kwa miaka. Lakini akasema hivi, nyinyi vijana watiini, nyenyekeeni, mwatii wazee viongozi wenu. Lakini hajasimamia hapo, akasema naam, nyinyi wote nyenyekeeni moja kwa mwingine, kwa sababu kama wewe, mimi ndo mkubwa kwenye madaraka, kama sijakuwa mnyenyekevu siwezi kukusaidia wewe ambaye uko chini ya uongozi, maana nimeshaonyesha mfano mbaya. Sasa anasema sio kwamba tu vijana watawatii wazee, lakini hata hawa wazee wanahitaji kuwatii pia vijana, maana tunafanya pamoja. Generation ya zamani na generation mpya wanafanya pamoja ili mmoja asome kutoka kwa mwingine, kwa sababu mambo ya kisasa mzee wa zamani hayajui. Mke wangu, I'm talking about you and your dad now. Mke wangu ni mchungaji kwa miaka karibu 6. Huyu ni engineer mnavyomuona hivi katika communication na electronics, mambo ya anaua ujuzi. Akiwa kwenye kazi yake alipewa mpaka nafasi ya kwenda kufanya masomo, akarudi kama wale ambao viongozi wale wamesoma wamepata yani cheo cha wamepandishwa hata kwenye cheo cha uongozi wa kampuni hiyo walikuwa wanafanyia. Ndio wakati Mungu anamuita. Mungu akamuita aache hiyo kazi aende kumtumikia Mungu. Akaenda kuwaaga wale viongozi wake. Mara moja akajipeleka mwenyewe kwenye shule la Biblia, akaenda kufundishwa mambo ya Biblia, kwa kufanya hilo zoezi kwa miaka michache.
Akarudi nyumbani, baba yake ni bishop. Alipofika huko, baba alimpa huduma kuwa mchungaji. Sasa haya ni maneno ninayosema, baba yake mwenyewe anasema, anayatamka. Baba sasa si ni nani? Ni bishop. Huyu ndo mchungaji mwangalizi. Sasa baba alisema hivi, kama mimi ninaweza nikamtii binti yangu, mara ngapi Mungu aliyenikabidhi hiyo huduma? Yaani tangu ampe madaraka binti yake, anamuheshimu. Anavyosikia Roho anamuongoza kuongoza hili kanisa, maana yeye ndo mchungaji mwangalizi. Baba akikuta kwamba tayari Roho ameshaongea naye, anatii kile ambacho Mungu amesema naye. Mnyenyekevu. Wazee na vijana, sio tu kwamba hawa ndo wanastahili kutii, hawa ndo wanastahili kunyenyekea, alafu hawa wengine ni mabwana. Hapana, hiyo kitu haipo kwenye ufalme. Sasa akasema hivi, nyinyi wote jifungeni kiunoni, yani jivaeni, jivike unyenyekevu kama vile Yesu alivyoondoa kanzu yake ya nje, akavaa nini? Akajifunga kitambaa. Yesu, Petro anasema jifunze nyinyi wote kufanya nini? Kujifunga, kuvaa unyenyekevu kama nguo, kama koti, kama joo, kama yani kitu, kama nguo, vazi lililokufunika, yani ujifunike unyenyekevu. Wewe, yani akili yako ijae unyenyekevu, roho yako ijae unyenyekevu, maneno yako ya unyenyekevu, matendo yako ya unyenyekevu, uhusiano wako na watu wengine wa unyenyekevu, nyumbani, katika ndoa yako mnyenyekevu, pamoja na wazazi mnyenyekevu, kwa ndugu na ndugu mnyenyekevu, katika kila hali, hata kazini, mahali unafanya kazi ya mshahara, uwe mnyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu akasema hivi, maana Mungu anawapinga wenye kiburi. Kama we ni mwenye kiburi, umeamua kuwa na vita na Mungu na hutashinda. Umeamua kuwa na vita na nani? Vita na Mungu na hutashinda. Lakini akasema hivi, hapa sasa ndo pana siri ya ajabu. Akasema hivi, Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema, yani neema ya kuongezeka, neema baada ya neema, wanyenyekevu. Sasa tunasema hivi, unastahili kuona unyenyekevu kama udongo, kama ardhi, mahali neema ya Mungu inachipukiza. Ukiwa wewe ni mtu mwenye unyenyekevu, yani Mungu anafurahia kufanya nini? Kumwaga mwaga neema zaidi ya neema, zaidi ya neema, zaidi ya neema. Maana unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji kibali cha neema ya Mungu, na neema hiyo akupatie neema hata machoni pa watu. Watu ambao wanaiona huduma yako kwa sababu ni ya unyenyekevu, wanajisikia mzigo wapande mbegu pale. Mimi nikwambie, matajiri hapa nje hapa wanataka kuinvest mahali kuna uhai, mahali kitu kinafanyika. Tukiwa kwenye huduma kule Burundi, kiongozi wetu hapo ndo niliombewa kuwa mtumishi wa Mungu. Nikaingia kwenye huduma full time. Tulianzisha kanisa hapo. Mchungaji ambaye alikuwa kiongozi wetu, Mungu alikuwa anamtumia sana siku hizo. Tuliweza kuifikia nchi yote ya Burundi mwaka mmoja, kujenga makanisa kila mahali, kila jimbo, kila mahali tulienda, na kulikuwa uamsho mkubwa sana. Huyu mtumishi wa Mungu, wafanyabiashara walikuwaga wanambembeleza achukue pesa zao. Nimekuwa nikifanya biashara yangu, sasa nimekuta nina pesa hizi za ziada, Lakini ninajiuliza nizipeleke wapi? Nimeongozwa nikuletee wewe. Walikuwa wanambembeleza kuchukua pesa zao, maana waliona kulikuwa kitu kinafanyika. Na huyu jamaa alikuwa mnyenyekevu sana. Ukimkuta na watoto anacheza na watoto. Tunaenda popote tukisimama tu popote njiani anawasalimia watu kwa unyenyekevu. Huyu ni mtu ambaye aliongozwa kwenda kuwachukua vichaa kutoka barabarani na kuwaleta kuwaweka kwenye nyumba mahali pazuri, kila mmoja ana chumba chake, mattress nzuri, kuwavika nguo nzuri, kuwalisha chakula kizuri. Vichaa kabla hawajapona, hawajafungulika kabisa, hawajafunguliwa kutoka kwa na mapepo, wakanyenyekea. Alikuwepo mmoja anaitwa Gregory. Alikuwa anajulikana mjini Bujumbura. Akija mchana wakati yani kuna magari mengi hapo msongamano, anachukua mawe, watu wote wana magari yanagongana. Alikuwa yani anatisha. Kwa muda mrefu wakamtafuta hawakumuona, kumbe Gregory amechukuliwa na huyu mchungaji, amemweka kwake nyumbani na ametulia. Serikali ilipojua, rais alituma wajumbe na kamera, yani na National TV. Wakapanda huko kuona huo ushuhuda. Mchungaji akawaambia vile aliongozwa na Roho Mtakatifu usiku wa manane kwenda mjini, hakuwa anajua anaenda wapi. Akaambiwa nenda post office, akaenda post office. Alipofika akamkuta Gregory analala. Akasema huyu ndo nataka umchukue nyumbani kwako. Akasema Mungu, huyu ni Gregory, anajulikana ni kichaa, nikimwamsha hapa atanimaliza huyu. Akasema hapana, hii ni huduma yako mpya, chukua Gregory nyumbani. Akasema hata nitamshikaje? Akasema nenda ukatafute mkate, ukipata mkate utampa, anapenda kula, alafu ataingia kwa gari, upeleka nyumbani. Aliongozwa hatua kwa hatua jinsi ya kumchukua huyu kichaa kwake nyumbani. Alipofika nyumbani, kamuosha, kamvika nguo nzuri, kamlisha vizuri, kamuonyesha mahali pa kulala. Gregory alitulia. TV sasa ya nchi nzima ya government inaenda huko kupata ushuhuda Gregory yuko wapi kichaa. Wakamkuta huko, wakashangaa vile Mungu amemtumia huyu mtumishi wa Mungu. Wakamuuliza, hivi unataka serikali isaidie nini? Sehemu hiyo ni nje ya mji wa Bujumbura kidogo, hakukuwa maendeleo kwa wale raia wa kule. Akasema naomba barabara zitengenezwe vizuri, naomba waletewe maji mazuri ya kunywa. Maendeleo yaliingia pale kwa sababu ya mtu aliyenyenyekea na kufuata sauti ya Mungu. Jamani, hili ndo somo letu la kwanza. Tumeitwa sio kwamba sisi ni shupavu, Mungu anahitaji msaada wetu. Hapana. Tumeitwa kuja kujifunza kutoka kwa Yesu jinsi ya kunyenyekea na kumtumikia Mungu kulingana na uongozi wake. Yesu anasema si kuja kujifanyia kazi ama kufanyiwa kazi. Nimekuja kuwatumikia watu wengine na kuyatoa maisha yangu. Hiyo ndio hotuba ya Yesu. Kwa hiyo hili ndio somo letu la kwanza. Kama kweli unataka kuitika wito wa kumtumikia Mungu ama kutumikishwa na Mungu, kutumiwa na Mungu, hii ndio siri peke yake. Kuwa mnyenyekevu, kufanya kazi kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu kupitia neno, ukweli wa neno la Mungu, na chini ya uongozi na wa madaraka ambayo Mungu amekuweka, na kuwatii hata wale ambao Mungu amekutuma kuwatumikia. Bana, sisi ni nani? Ni watumishi. Sisi ni watumishi, sio mabwana. Sisi nani? Watumishi. Usimwangalie huyu mwanadamu huyu, mwangalie Mungu aliyekutuma kufanya huduma hii kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamwakilisha Mungu. Sasa hivi Mungu ni roho, wewe ni chombo chake. Wewe ndo una mikono, wewe ndo una miguu.
Sasa hivi miguu yako ya kwenda kule kumtumikia huyu mtu, kumsaidia kutoka kwenye matatizo, ni miguu ya Mungu, sio ya kwako tena, maana uko kwenye assignment. Mikono yako sasa ni mikono ya Mungu. Moyo wenye upendo na kumjali ni moyo wa Mungu. Akili za kuweza kumfikiria vizuri na kumuongoza vizuri ni akili za Mungu. Sasa hivi wewe ni chombo. Usifanye kama anayemfanyia huyu binadamu anaonekana duni sasa hivi. Fanya kama anayemtumikia Mungu. Na kila siku fanya hii, ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa barabarani, ukiwa kazini. Unafanya kazi, unawatumikia nani? Binadamu. Joseph, Yusufu alikuwa kwa Potifa, mtu ambaye hamjui Mungu. Akiwa ni nani? Akiwa mtumwa. Lakini alimtumikia kama mtu anayemtumikia Mungu. Na Mungu akaonekana kwa nani? Kwa Potifa. Mpaka Mungu anamuona Mungu wake. Huyu kijana hajawahi kumhubiria Potifa. Potifa hajawahi kumkuta anaomba kwa ndimi. Yuko kiroho. Alifanya kwa matendo ya unyenyekevu kwa bwana wake Potifa, hadi Mungu wake akatokea, akajitokeza kwa Potifa. Potifa alipomuona Mungu yuko na huyu kijana, kachukua vitu vyake vyote kampa yeye. Na chochote alichompa kilibarikiwa. Chochote alichompa kilibarikiwa. Unajua pale kazini unaenda ukitumia hii mbinu hii, ile kampuni inaweza ikabadilika kuwa ya kwako. Ninazo shuhuda nyingi kama hizi, lakini muda nimewaambia tunaenda kupumzika sasa hivi, turudi pengine ikihitajika tutakuja kuongezea baadaye. Lakini sasa hivi tunaambiwa hivi, unataka kutumiwa na Mungu, jifunze unyenyekevu na Roho Mtakatifu atakusaidia. Amen. Hebu tusimame na tuombe.